Nani amekupa ruksa ya kunishika mimi?
Hapana, hii haiwezekani. Yaani mimi nisikushike wewe leo Asia? Kuna jambo gani zito gumu ambalo limetokea linaloweza kusababisha mimi nisikushike leo?
Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, ukijitafakari, unaanza kunishika mimi?
Sawa, inawezekana mimi wewe nimekukosea, lakini kumbuka mimi kuishi bila wewe siwezi. Niambie kama kuna sehemu nimekosea, nikuombe msamaha. Mimi sitaki kukupoteza Asia, na kila siku wanakwambia sina ujanja juu yako. Wewe ndio umekamata nyota zangu zote, wewe ndio umeukamata moyo wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Baba, kumbuka kujishikilia. Hili ulilolifanya leo lisije likajirudia tena katika maisha yako. Nadhani tumeelewana.
Asia, kuna vitu nimepata kwako ambavyo sijawahi kupata kwa mtu mwingine yoyote. Wewe ndo roho yangu, wewe ndo furaha yangu, wewe ndo faraja yangu. Usifanye hivyo Asia, unaniumiza, naumia, naumia juu yako.
Yaani mtu akikupa nafasi ya kusikiliza wewe basi ataumia, lakini kwangu mimi siwezi kuumia. Haya maneno unayoniambia mimi sasa hivi, kaambie mara zako huko unakosafiriji na sio kwangu mimi. Na siku nyingine tukikutana njiani, usinisimamishe, usiniongeleshe. Pita na mia zako, nipite na mia zangu.
Ina maana ndo nimeachika? Ni afadhali nikaachika kwa mke wangu kuliko huyu. Asia wewe kuniacha ni sawa na kufukuzwa benki, mtu akienda kutoa hela. Haya bwana.
Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Baba sina, mama sina, msaada sina.
Nimechoka kuwalea. Maneno ulompelekea mjumbe nimeyapata. Sasa naomba uinuke hapo ulipo unipeleke kwa mjomba wako.
Hivi dada, unajua thamani ya hichi chakula ulichokimwaga? Yaani mara 10 ungenipiga kuliko kunimwagia hichi chakula. Dada, siku 3 sijapata chakula, nashindia maji, nalalia maji, leo hii nakipata unanimwagia.
Kwangu hizi ni takataka, hazinisaidii chochote.
Kweli dada?
Samahani kaka kama nitakuwa nakuchelewesha.
Bila samahani.
Wewe utakuwa ni mwenyeji wa maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji ila sio sana. Ulikuwa na shida gani?
Kuna mzee namtafuta, anaitwa Mzee Mbigili, sijui kama utakuwa unamfahamu.
Mzee Mbigili? Mbona hilo jina limekuwa geni kwangu? Hapana, mimi simfahamu.
Sijui nitakuwa nimekosea, ila hapa si Mbondole.
Kwani una shida gani?
Mzee Mbigili ni babu yangu mimi. Mamangu na babangu walihamia huku wakaniacha kijijini. Sasa nimemaliza masomo, nimekuja kuwatafuta wazazi wangu.
Hilo sio tatizo na hujapotea. Pale nyumbani kwangu niko peke yangu, kuna vyumba karibuni 15. Niko peke yangu. Kwa hiyo naweza nikakusaidia begi ukaenda ukapumzika pale ukakaa.
Kweli? Niambie.
Na hata kama ungeshinda mwaka mzima ujala, mimi hayanihusu. Ninachokitaka ni wewe kutoka hapa na kunipeleka kwa mjomba wako.
Kunimwagia chakula umefanya kosa dada. Mara 10 ungenifanyia unachokitaka wewe kwenye mwili wangu, lakini sio chakula. Mimi nimekukosea nini ambacho kinakufanya kila siku unaniandama?
Siongei na mtoto wa mbwa, naongea na mbwa. Inuka hapo ulipo unipeleke kwa mjomba wako.
Sawa, mimi ni mbwa, lakini haya mateso unanifanyia mwisho lini?
Choma, yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza miwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha.
Ninachokizungumza ukielewi? Nimesema hivi, inuka unipeke kwa mjomba wako.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa.
Wewe sio mzee Mbigili, nafuata nini nyumbani kwako?
Kipindi hiki hujampata babu yako, utakuwa huko pale nyumbani kwangu. Utalala pale, utakula huku, tukawa tunafanyaje? Tunamtafuta taratibu.
Kaka, samahani, nawatafuta wazazi wangu, unaweza ukaendelea na mambo yako.
Dada, mimi nakusaidia tu kama msamaria mwema, halafu unakuwa mkali, hautaki kunielewa. Hapa mjini kuna tabia chafu, kila mtu ana tabia zake. Eti mama, nielewe basi.
Kaka, unavuka mipaka.
Mimi nahitaji nikusaidie. Pale nyumbani niko peke yangu, vyumba vipo 15. Wewe ukilala chumba kimoja, kwani kuna shida iko wapi? Nimekwambia lete begi nikusaidie, twende nyumbani, utamtafuta mzee utaratibu. Shida iko wapi? Hapa mjini kuna mambo mengi.
Asante kwa msaada wako, unaweza ukaondoka.
Ukikutana na waoni kwa kufanyia kitu kibaya wakakubaka, nisikilize basi, twende nyumbani. Mimi nahitaji nikusaidie, umenielewa? Basi naomba unisaidie hata namba ya simu.
Kweli mjini kuna mambo mengi. Namba yangu ya simu inafuata nini kwako?
Ndiyo, si mawasiliano tu. Kama utakuwa na shida yoyote unaweza ukanipigia kama umekataa kwenda nyumbani.
Wazee tukisema na tutasema chizi mataila akili hatuna, si ndio?
Mjomba, sijui hata nisemeje uweze kunielewa. Hapa nilipo hata shilingi 10 sina.
Somo la biashara halipatikani darasani. Somo la biashara inapatikana kwenye biashara, sokoni, dukani. Unafuata somo la biashara kwenye si wanaita si ubao ule mweusi mweusi, unaandikiwa na mwalimu. Ulikuwa na machungwa mawili, fulani umempa moja, umebaki na mawili, yamebaki mangapi? Sio pumbavu. Angalia miwa ushamaliza yote kabisa.
Nilikuwa nauza miwa yangu vizuri, lakini nakuja kushangaa sasa mfukoni hata shilingi 10.
Na ndio biashara ambayo tunaitegemea hapa mjini. Wewe umemaliza mtaji, tunakula nini na tunaishi vipi? Jamani, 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 mbona dada yenu hakuwa hivi kipindi yuko hai? Hii miwa umeonga, umeporwa, imekuwa kuwaje mpaka miwa imeisha? Au kisa miwa mitamu imedondosha meli ndani ya bahari, ndani ya baharini, ndani ya friji, na wewe mwenyewe umeanza kuonjaonja biashara, si ndio?
Mjomba, sijaonga miwa yako.
Kinachokusababisha wewe shilingi 10 nyeupe mfukoni iliyotoboka hauna ni nini? Tamaa.
Sijui nimekutana na chuma ulete. Hapa nilipo sina hata shilingi 10. Nielewe mjomba.
Au ndio ile mwanyenye mjomba wangu ushaanza kuyachapa maji mafupi maji marefu, najua, si ndio? Naomba unijulishe kama miwa hujapolwa na kama miwa hujatafuta mwenyewe, imekuwa kwaje mpaka mtaji umebaki 0.0? Au mnaweza kuishi mjini bila biashara? Sisi tuta survive vipi?
Sasa hapo mpaka pakuche, yani hapo mpaka pakuche, usiku mchana, usiku mchana, mpaka tupate fainali ya kupata mtaji ya kuuza miwa.
Taarifa zako nimezipata. Unaweza ukachukua funguo ili kwenye mambo yako usihangaike. Mnapokuwa mnakutana na mume wangu kwenye majumba mabovu, gesti, vichakani, naona kama mnahangaika. Chukua ufunguo ili uwe huru zaidi. Mume wangu ana kitanda kizuri, sebule, sofa, kila kitu kipo. Mnaweza mkalalia, sio kujitesa kwenye mijumba mibovu.
Kuelewa unachokimaanisha, una maana gani?
Wewe unatoka na mume wangu na ninajua 100%.
Hivi ukiniangalia juu mpaka chini na hadhi ya kutoka na mume wako,
Unaweza kutoka na mume wangu mimi? Sasa nakwambia kila kitu najua, sio kwamba nakuambia uongo.
Kapuku maskini asiyejitambua lake alijui, alafu nimpe mwili wangu anichezee?
Asia, mimi sio chizi. Hizo ni akili za mdomoni mwako, sio akili zako. Ninavyokuwa naongea sio kama mimi naropoka.
Dada, hebu jaribu kuwa na discipline hata kidogo. Yaani mimi nikajua siku zote watu wanaovaa madela basi wana discipline, wana heshima, wana adabu. Sasa hilo dela linakusaidia nini? Kazi kufananisha fananisha watu sio wajua barabarani. Hebu nenda katafute malaya anayotoka na mume wako na sio mimi.
Uita mvua ile machozi mimi yanihusu, nachokitaka ni mtaji wangu wa miwa. Shuka la marehemu babu yako lilikuwa moja tu, na ndio wewe uliuza mpaka ukapata mtaji wewe. Alafu leo hii mtaji umeenda umechanganya changanya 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 changanya. Oh, nitapeleka machozi kwa mjomba, nichukue machozi nikanunulie miwa au nikate mguu, nikate mguu wa pili nikauze. Umesikia duka gani wananunua viungo vya mwili kama sio Freemason? Na mimi kukua sitaki, nikikua itakuwaje sasa? Nitapataje mtaji? Mtoto una akili. Haya, niambie, tutakula ubao chaki za mwalimu au tutakula uniform za shule? Nisipokuwa na nyinyi makini sasa hivi nitakuta hata hizi ndevu mmeziuza nyinyi. Maana watoto wasnichi kweli. Mtaji unafilisi, mtaji unapola, mtaji unahonga. Hii. Dada yako kashakausha 5,500,000 kashasepa nayo. Wewe ushtuki tu. Tumebaki na shilingi 3,500 cha kuuza miwa. Tukipata bukujero faida tunakula ugali, tunakunywa uji. Ushtuki tu. Jamani, nikichambua mama yako hakuwa hivyo, babu mzaa bibi yako hakuwa hivyo, bibi mzaa babu yako hakuwa hivyo. Hizo tabia mmelisi wapi nyie watoto nyinyi? Mnakuwa wezi mpaka mnajiiba nyie wenyewe. Tutakaa na njaa hapa mpaka pakuche. Usiku uingie, asubuhi uingie, mchana ingie, tuko hapa hapa tunatafuta mtaji wa miwa.
Mvua njoo, mvua njoo.
Legeza basi sauti hiyo, sauti yani sauti nifanye mpaka mimi nilale. Sasa sauti gani hiyo? Mama yangu nini? Ndio nini? Unalana eh?
Umeniambia niongeze sauti, nimeongeza.
Una mpango wa kuharibu shipa langu, si ndio? Koma. Unabwatuka, si ndio? Nimekwambia imba kwa discipline, kwa tone to tone, pause kwa pause. You know? Is very bogus, nguru mweusi nyama ya tako wewe. Ni mama yako? Baba yako?
Nipumzike hata kidogo.
Asia
Ndiyo jina langu. Ukisikia mwingine photocopy. Nenda kawatafute wanaotoka na mume wako.
Mimi nimechoka. Njoo nisaidie kumlea mume wangu. Ufunguo huu hapa.
Baada ya mimi kuacha kukununua, mmeamua sasa kuwa matapeli wa viwanja, si ndio? Matapeli wakubwa nyinyi, wewe na mjomba wako. Mmeamua kudhulumu pesa za watu kwa kuwauzia viwanja feki, si ndio? Yaani mna njaa mpaka mnashindwa kujishikilia. Mnauza makaburi ya wazazi wenu kweli? Hivi mnajua laana ya kiasi gani mliopata kutoka kwa wazazi wenu pamoja na Mwenyezi Mungu pia? Hivi mna akili kweli nyinyi?
Najua hilo sio kosa lako. Kosa lako ni kukataliwa.
Wewe unikatae kitu gani? Wewe umenikataa mimi? Nishakutumia mara ngapi? Hadi leo useme umenikataa. Wewe mimi hujanikataa, ila mimi ndio nimekukataa wewe. Kana na umaskini wenu nyinyi. Mnanifanya mimi benki. Mnanifanya mimi kama mti, mnakwenda kutikisa tu ili muokote pesa, si ndio? Nimestuka.
Katika wanaume wasiokuwa na akili na waajabu, wa kwanza ni wewe. Kutembea na mimi siku moja imekuwa matangazo, mpaka unatangaza barabarani.
Katika familia ambazo nimewahi kuzisikia, familia ya kipumbavu basi yenu nyinyi ni namba moja. Sasa na yule mliomuibia, yule ndio thamani yangu mimi, ndio mke wangu mimi, ndio mpenzi wangu nayempenda katika dunia hii, na ile pesa mtairudisha.
Hongera kwa kufanikiwa kununua makaburi ya wazazi wangu.
Na kama hamjairudisha, basi nitahakikisha tutazika mmoja baada ya mwingine.
Kweli mjomba ni mama, kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauzamiwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha.